Mume wangu, wewe si umefunga lakini na hapo umetoka msikitini.
Eh. Unajua nini mke wangu? Unajua nilipokuwa nipo pale na kuja kwa shangaa, huu kabandika kitu gani? Kwa sasa nikabidi nisogee hapa niangalie kitu gani ambacho kilichobandikwa na kuta moto umezima. Kwa hiyo nikaona si jambo jema au si jambo baya kwamba mimi kutoka huko kuuchochea moto mradi wake, kwa sababu najua mke wangu jioni tutafuturu. Je, moto ungezima hapa mboga ingeharibika, tungefuturu nini mke wangu?
Unajua lakini kwamba unaweza kunidanganya mimi na sio mwenzi wangu.
Siwezi nikakudanganya kwa sababu ndani tunaishi wenyewe tu wawili mke wangu. Nitakudanganya vipi sasa? Nimekudanganya na kuaje? Napata faida gani?
Na mbona umekuja mikono mitupu hujakuja na vitu vya futari?
Kuhusu swala la mikono mitupu mke wangu, unajua nilipokuwa msikitini pale tumemaliza tumeswali vizuri. Sasa nilikuwa naongozana na Abduli, Sheikh Abduli. Katika kuongozana na Sheikh Abduli, kwa sababu njia ziko mbili, kuna njia kwa Mtogole na kuna njia ya Magole. Kwa sasa mimi ile njia zikanichanganya, baada ya kupita Magole nikapita kwa Mtogole nikajikuta nimefika nyumbani. Ila nikutie moyo, usijali, nataka niende sokoni nikakuchukulia vipochopocho mke wangu, sawa? Sawa. Usinune, ila nataka kukwambia kitu hiki kimoja, kitu ambacho kilichotokea hapa ni siri yako. Nikisikia unaambia watu na kurudisha kwenu kijijini, sitaki ombea ombea, sawa? Na kurudisha kijijini kule ambao uende kuchota maji mpaka uende kwenye kaburi la babu wenu kule, mfalme si chifu, ndio mnachota maji mnakunywa. Hapa ndio una enjoy mwenyewe, unakaa una relax, si ndio? Nakwambiaje? Siri yako. Au hutaki kula vizuri jioni?
Nataka mume wangu.
Nakuletea magimbi mimi. Cheka cheka. We. Macho, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Upo?
Nipo.
Ah, unajua tangia nipo pale unapokuja hivi, yani kuna kanamna kagusa ndani ya nafsi. Yani Mungu jinsi alivyokuumba una vidimple vimezama ndani. Cheka kidogo. Asante. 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 Basi tusiendelee tusifike. Nisikize basi. Hivi samahani.
Lakini si Shelama.
Achana mambo ya Shelama. Shelama Shelama, mkewe mkewe. Kwa sasa mimi jinsi ambavyo nilivyokuona nimevutiwa na wewe, nataka uwe mke wa pili wa Shelama. Naomba nifikirie. Sasa unaweza kunipatia kidogo namba yako ya simu tukawasiliana. Sasa madrasa saa 10 ukisikia zana utakuja msikitini pale tutaongea vizuri sawa? Nani mke huyo?
Kweli mume wangu na kaka katoto, si unaona kama unanidhalilisha?
He, nimekudhalilisha? Wakati wewe unaona katoto kamekuja hapa kanambia Shelama Shelama, mimi nikasimama nikamwambia yeye niambie shida yako nini? Akasema kwamba bwana msikitini kwenu pale nasikia mmefungua madrasa kwa mradi wa kuwafundisha watoto wadogo chuoni pale mradi wapate elimu ya madrasa. Sasa mimi kosa langu nini sasa? Au kuongea naye?
Nimesikia kila kitu mume wangu, usinidanganye.
Kitu gani ambacho ulichokisikia?
Nimesikia kila kitu, ulikuwa unamuomba namba hapa, namba za madrasa.
Sasa mke wangu, kwa basi haya mimi kwanza leo sio shehe. Kwa sababu mtaa mzima wananijua kama mimi ndio Shehe Lama, shehe mkubwa najulikana. Kwa hiyo watoto kama hivyo wanavyoniona wanavyonisimamisha, nijue kama mimi shehe. Na ndio maana kanisimamisha Shehe Lama, samahani, nataka tuongee kuhusu pale msikiti pale kuna madrasa ya vijana sio hivi na hivi ndio tulikuwa tunaongea. Sasa tatizo kitu gani? Tatizo kitu gani?
Salamu alaykum Sheikh. Hivi Sheikh, kuna ubaya mimi kuongea na mtu barabarani? Watoto wamekuja hapa, tumefungua madrasa pale, naelekeza kuhusu swala pale ya utaratibu uko vipi. Nashangaa mke wangu anaanza kunisi vingine.
Sio madrasa, nimemkuta mimi anaomba kitoto kidogo namba. Sikunidhalilisha huko. Basi sawa, hapa mimi sijaona chochote na nyumbani pia sijaona. Na anasema kila siku kafunga, uongo.
Unajua shehe wangu, samahani, lakini unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuelekeza kila kitu hasa kwenye Uislamu. Ukisikia Uislamu manake Uislamu ni usafi. Uislamu ni usafi. Unapozungumzia usafi shehe wangu, sio tu usafi wa nguo kama shehe ulivyopendeza sasa hivi, mashallah shehe wangu, umevaa kanzu nzuri, mashallah. Lakini shehe wangu, usafi si tu kupendeza nguo shehe wangu, usafi wa nafsi, usafi wa matendo, usafi wa kila kitu. Kwa sababu sisi sasa tunapaswa kuwa kigizo chema. Watoto wanaokuangalia sasa hivi au vijana wanaokuangalia sasa hivi waone kwamba tuko na shehe ambaye anafanya vitu vyema, anafanya matendo mema shehe wangu, ana nafsi nzuri. Umeelewa shehe wangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuletea hadithi hasa kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ametuambia kwamba tujizuie, si umeelewa shehe wangu? Tujizuie na uongo, tujizuie kusengenya, lakini pia na mambo yote ya kipuuzi, kwa sababu tutakuja kuwa ni watu wenye hasara siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu siku ya mwisho asije akatulipa yale maovu yetu ambayo tumeyafanya. Si unaelewa bwana? Tufanye mema ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kulingana na mema yale ambayo tumeyafanya. Allah amekujalia shehe wangu na mke mzuri, umeelewa bwana? Una mke mzuri, kubwadizana barabarani kama hivi na watu wanapita wanawaona inakuwa haipendezi. Shehe wangu, kama sasa hivi umefunga labda pengine shehe wangu, vitu kama hivyo kuvifanya inakuwa haipendezi. Tena hapa barabarani inakuwa haipendezi shehe wangu. Si umeelewa bwana? Kama sasa hivi umefunga shehe wangu, unawezekana labda umeenda nyumbani sasa hivi, imefika jioni, muda nao umekaribia sasa hivi, umekunywa labda maji yako, kuliko kuwa na mambo mengi hayo umekata tu somo pap. Unaweza kaamua bwana, mimi nataka nimfuturu mke wangu. Umeona bwana? Kuliko kufanya vitu vingine vyote shehe wangu, unaweza kumfuturu hata mke wako bwana.
Kwa hiyo shehe umesema mtu kwamba akikosa futari hata kumfuturu mke wake sawa?
Ni halali yako shehe wangu, kwa sababu huyu ni mkeo. Umeona bwana? Huyu ni mke wako shehe. Kwa hiyo sasa kuliko kubwadizana hivi mambo mengine au mkayamaliza nyumbani, kuliko hapa mambo watu wanawatizama mnaongea kama hivi na kwa haipendezi. Kama mimi mwenyewe niko napita shehe wangu, nilivyoona vile nikaona vipi tena? Mwezi huu wa Ramadhani shehe wangu vitu kama hivyo havitakiwi bwana. Vitu kama hivi muachane navyo shehe wangu. Sasa hivi nani shetani amefungwa minyororo shehe. Shetani kafungwa minyororo, ukiwa unafanya vitu viovu watu watakushangaa. Unaona shehe vipi tena anashaanza kuingia kwenye majaribu shehe wangu. Akifunguliwa shetani itakuwaje? Si ndio balaa kabisa shehe. Tujizuie bwana. Hivi vitu kama hivi tuachane navyo shehe.
Asalamu alaykum. Asante shehe, asante.
Haya shehe wangu. Basi mnaweza mkaendelea.
Haya.
Haya shehe.
Ila wewe naye mbea.
Vitu vya iftari viko wapi bwana?
Iftari? Iftari ya nini? Tena ya kufuturu huko nyumbani.